Mateka wanawake wa Israel na watoto wameachiwa kutoka ukanda wa Gaza leo Ijumaa kufuatia makubaliano ya kusimamisha mapigano kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas. Kundi la mateka hao litarudishwa nyumbani chini ya ulinzi wa kijeshi katika hatua ambazo zinakusudiwa kuwapunguzia shinikizo na wakati huo huo kuwa na wakati mzuri wa kushughulikia matatizo yoyote ya haraka ya kimatibabu. Zaidi anasimulia Zainab Aziz.
Mateka hao 13 wa Israel wameachiwa pamoja na mateka wengine 12 raia wa Thailand. Kwa mujibu wa mkuu wa kitengo cha habari za serikali nchini Misri, mateka hao wanatarajiwa kupita kwenye kivuko cha Rafah kati ya Gaza na Misri. Wakati huo huo, Israel inatarajiwa kuwaachia wafungwa 39 wa Kipalestina. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yameelezea matumaini kuwa mapatano ya kusitisha mapigano yaliyoanza kufanya kazi kati ya Israel na Hamas yataruhusu kupelekwa msaada katika eneo la kaskazini mwa Gaza kwa mara ya kwanza baada ya wiki kadhaa. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA, Jens Laerke, amesema malori kadhaa yenye bidhaa yanaendelea kuvuka mpaka kuelekea Gaza.
The United Nations can confirm that as I speak, trucks with humanitarian supplies continues to cross into Gaza through the Rafah crossing point.
Umoja wa Mataifa unaweza kuthibitisha wakati huu ninapozungumza kwamba malori yenye vifaa vya kibinadamu yanaendelea kuvuka kuelekea Gaza kupitia kivuko cha Rafah.
We hope the agreement between Israel and Hamas, now in force, will bring respite to the people of Gaza and Israel.
Tunatumai makubaliano kati ya Israel na Hamas yanayotekelezwa hivi sasa yataleta ahueni kwa watu wa Gaza na Israel na ahueni kubwa kwa mateka na wafungwa watakaoachiliwa na pia katika familia zao.
As I speak, trucks with humanitarian supplies continues to cross into Gaza through the Rafah crossing point. We hope the agreement who will be released and to their families.
Licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas kuanza kutekelezwa majira ya saa 1 asubuhi hii leo, jeshi la Israel limesisitiza juu ya kurejesha operesheni yake dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza mara baada ya kumalizika siku 4 za kusimamisha mapigano. Siku hizo 4 za kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas zimeanza hii leo Ijumaa, hatua inayoruhusu misaada inayohitajika sana kuanza kutiririka na kuingia Gaza. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Misri, malori 200 ya misaada yameingia Gaza kupitia kivuko cha mpaka wa Rafah kilichopo kusini mwa ukanda huo wa pwani. Misri imesema malori hayo 200 ya misaada yataingia Gaza kila siku wakati huu wa usitishaji wa vita, ikiwa ni pamoja na lita 130,000 za diesel na malori 4 ya gesi. Jeshi la Israel limesema malori 4 yaliyobeba mafuta na mengine 4 yaliyobeba gesi yamekabidhiwa kwa mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa katika mpaka wa Rafah kwenye ukanda wa Gaza. Usafirishaji huo umeidhinishwa na serikali ya Israel kama sehemu ya kusitisha mapigano. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock kwa upande wake amekariri haki ya kujilinda taifa la Israel. Wakati huo huo, shirika linalotoa huduma za ambulensi la Hilali Nyekundu limesema magari 10 ya kubeba wagonjwa yamepelekwa kaskazini mwa Gaza kuwahamisha wagonjwa. Makubaliano ya kusitisha mapigano yalifikiwa baada ya wiki nzima ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja yaliyosimamiwa na Qatar, Marekani na Misri.
Kama ulivyosikia msikilizaji katika ripoti hiyo ya Zainab Aziz ni kwamba tayari pande mbili zimebadilishana mateka na wafungwa kufuatia usitishaji mapigano ulioanza kutekelezwa hii leo na ambao utadumu kwa muda wa siku 4. Kuliangalia suala hili kwa jicho la uchambuzi, nimezungumza na mtaalamu wetu wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab, na kwanza nimetaka kujua iwapo makubaliano hayo yataheshimika na kama kuna uwezekano wa kurefusha au hata kupatikana kwa usitishaji kamili wa mapigano.
Hapo itategemea pande zote mbili, kila upande mmoja kutekeleza, lakini Israeli ndio imesema kwamba kwa upande wake mapigano mashambulizi dhidi ya wapiganaji wa Hamas wanavyosema yataendelea na hayatosita baada ya kubadilishana hawa wa mateka wa pande hizo mbili, yani wafungwa na mateka wanaoshikwa na Hamas. Sasa ni nia njema inatazamiwa kwa pande zote mbili kwamba kila upande utaheshimu hayo makubaliano, lakini chochote kinaweza kutokea, mambo yote yanaweza kutokea, pakaja pakafujika huu mpango wa kusitisha haya mapigano.
Ukisema chochote kinaweza kutokea hapa, labda kimtazamo wako unadhani nini inaweza kuvuruga mpango huu wa makubaliano ambayo wamefikia kati ya Israel na Gaza?
Kwa upande wa Israeli inaweza ikafanya vitendo vya kushambulia Gaza zaidi kinyume na makubaliano, na kwa upande wa Hamas vile vile panaweza pakatokea na shambulizi dhidi ya Israeli. Kwa hivyo hatujui, ndio tuombe tu kwamba kila upande utaheshimu haya makubaliano yaliyopatikana na kufikiwa mpaka sasa.
Bwana Ahmed Rajab, kwa kuangalia hali ilivyo kwa sasa, je, kuna uwezekano kwamba mpango huu labda utaweza kurefushwa kuwa mbali na hizi siku 4 ambazo zilikuwa zimekubaliwa? Na je, pengine Israel itasikiliza wito wa kutafuta suluhu la kudumu?
Kuna matumaini kwa sababu Hamas wamesema kwamba watakuwa tayari kuachia mateka 10 zaidi. Kwa hivyo tutiangalie namna ambavyo Hamas, kwa sababu bado mapatano yanaendelea na mashauriano kati ya pande hizo mbili kwa msaada wa Qatar na kwa kiwango fulani Misri vile vile.
Lengo ililojiwekea Israel katika vita hivi unaliona likifanikiwa? Na je, unaiona wapi hatima ya Palestina katika mzozo huu?
Lengo la Israeli tangu mwanzo wa lile shambulizi lililofanywa na Hamas, Israeli imesema kwamba lengo lake la kuanzisha mashambulizi dhidi ya wakazi wa Gaza ni kukimaliza chama cha Hamas, na hilo halikupatikana. Kwa hivyo unavyoonyesha kwa mtizamo wa sasa ni kwamba wa juu juu ni kwamba Hamas imeshinda kwa sababu Israeli haikuweza kutekeleza lile lengo lake, na ndio maana itazidi, kwa sababu kuna shinikizo kubwa vile vile juu ya Waziri Mkuu Netanyahu na serikali yake kutimiza lile lengo ambalo walisema watalitimiza, yani kukimaliza chama cha Hamas, kukingoa kabisa katika Gaza. Na hilo ni jambo ambalo linaonyesha kama ni muhali na mpaka sasa halijaweza kufikiwa.
Ni Ahmed Rajab, mchambuzi wa siasa za kimataifa, kama nilivyozungumza naye.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka msikilizaji, tunaendelea kuvuma kwa kishindo. Nguvu za maji ni mawe, nguvu zetu sisi DW Kiswahili. Msikilizaji, ni wewe kuendelea kutusikiliza na kutuandikia maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Usisite kutuandikia kuhusiana na ripoti unazozisikia. Tukiendelea na uchambuzi, wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki leo wameikaribisha rasmi Somalia kuwa mwanachama mpya wa jumuiya hiyo inayofikisha sasa idadi ya nchi 8 wanachama. Hayo yametangazwa katika mkutano wa kilele wa kila mwaka wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki uliomalizika leo mjini Arusha, Tanzania. Kutoka huko mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa zaidi.
We have decided to admit the Federal Republic of Somalia and the Treaty of Accession will be
Tumekubali maombi ya Jamhuri ya Shirikisho la Nchi ya Somalia kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hatua zingine zote za kisheria zinazofuata zitasimamiwa na mwenyekiti ajaye wa wakuu wa nchi za jumuiya hii.
included with the chair of the summit whom we have designed.